Sana wazazi ambao walileta watoto wao, lakini pia tunawashukuru zile timu ambazo zilileta kama timu. Tumepokea watu kama timu na tumepokea watu kama mmoja mmoja. Kwa hiyo tunawashukuru sana na malengo yetu yametimia, kwa sababu vijana ambao tulikuwa tumewataka tumewapata. Katika siku zote tatu tumepata wachezaji 24. Kwa hiyo kwenye wachezaji 24 tumepata kitu. Na sisi lengo letu tulikuwa tupate wanafunzi wa primary na wa sekondari. Kwa hiyo tumefanikiwa kote kwenye primary na kwenye sekondari. Kwa sasa hivi sisi tunapeleka yale mapendekezo ofisini kwamba hao ndio tuliowapata. Ofisini watashirikiana na wazazi kuwapigia wazazi, kwa sababu hao ni wanafunzi, wataona taratibu za kuhamisha kutoka katika shule zao ambazo ni za serikali na kuja katika private. Kwa hiyo nadhani ofisini wao ndo watajua, lakini sisi zoezi ambalo tuliopewa ni kwa muda huu huu. Ina maana hata wiki haifiki, sasa wao watafanya hiyo michakato ya kuhamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu ya pili.
Sisi kama Alliance Sports Academy tuliandaa bonanza hili kwa siku tatu, ambayo tulianza Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Siku ya leo tumeweza kumaliza. Siku ya leo Jumapili, asilimia kubwa bonanza hili lilihusisha timu yetu ya kituo ambayo tunazungumzia under 14 na under 15. Tulitengeneza timu moja wakaweza kucheza na Igoma. Nako Igoma tulitamani tuone, kwa sababu tunajua kuna namna lazima tujenge ushirikiano kati ya kituo kimoja na kituo kingine, kwamba hawa wachezaji wa kituo chetu tuweze kuona ubora wao na uzoefu wao kwenye sehemu gani ambayo ni imara, ndio tukaweza kuiomba timu ya Igoma Queens ambao wao wanacheza ligi ya mkoa pamoja na ligi ya mabingwa mikoa. Kwa hiyo tukaamini kwamba kuna kitu ambacho tutakiona kwamba wachezaji tulionao tukija kuchanganya na wale ambao tumewapata kwa siku mbili zilizopita na ambao tumewachagua kwenye timu ya Igoma kwamba tutakuwa na timu ya namna gani. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa niseme kwa mipango ambayo tulikuwa tumeipanga tumefanikiwa, kwamba inawezekana ikaonekana ilikuwa ni tukio dogo la kawaida, lakini kwa sisi kama taasisi tumefanikiwa kwa malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea, japo hatujafanikiwa kwa asilimia 100 kwa sababu ni kutokana na mwitikio kidogo wa wazazi ulikuwa mdogo, lakini tunashukuru watu ambao wameweza kujitokeza na shule ambazo tuliweza kushirikiana nazo kufanikisha bonanza hili kuweza kufanyika kwa siku tatu. Nikizungumzia kwa upande wa mwendelezo, kwanza hii baada ya kufanya hii bonanza la kwanza, tuna mpango wa kufanya bonanza lingine ambalo litakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu changamoto ambazo tumeziona hapa ni changamoto zipi ambazo labda zimekwamisha kusiwe na mwitikio mkubwa sana. Tumeshazichukua, tutazifanyia kazi kama taasisi kuhakikisha bonanza lijalo tuwe na watu wengi, na bonanza kubwa tutatoa space, tutatoa muda mrefu ambao wa kutangaza. Hii tuweza tukawalaumu wazazi, lakini pia muda ulikuwa mfupi kidogo kwenye kutangaza kwa sababu ilikuwa ni dharura. Lakini kwa wachezaji ambao tumewachagua tayari tunasubiria ripoti. Siku ya leo benchi la ufundi wao wamemaliza kazi yao, wanatuletea majina mezani. Sisi kama uongozi tunaanza majukumu ya kwanza kuzungumza na wazazi pamoja na hizi baadhi ambao wanatoka kwenye vituo, kuzungumza ni kwa namna gani tutaweza kuwatumia wachezaji wao kwenye kituo chetu cha Alliance Sports Academy.
Pata taarifa kwenye kituo chetu cha Igoma Sports, ikiwa tunaelezewa kwamba kutakuwa kuna mechi zinaendelea ambazo zitakuwa zinahusisha kuchagua baadhi ya vipaji ambavyo vinaweza kujiunga na Alliance School na hizi timu za Alliance Girls. Kwa hiyo kocha wetu akatuandaa, tukafika hapa salama na tukacheza mechi yetu, ila isivyo bahati Alliance ni timu yenye uzoefu, ina vipaji vingi. Tulicheza kadri ya uwezo wetu, japokuwa tumepoteza mchezo wa leo. Tunaichukulia hii fursa kama fursa nzuri kwa sababu kwenye timu yetu tuna wanafunzi wengi ambao wako pale kwenye kituo chetu na wengi kwenye timu yetu wanakuwa wanatokea nyumbani. Kwa hiyo tunavyopata fursa ya kuja sehemu kama hii, tunatoa nafasi kwa wale wanafunzi pia ambao wanasoma, wanaweza wakapata nafasi hapa ya kusoma na kucheza mpira kwa wakati mmoja. Alliance ni sehemu kubwa na nafikiri hata wachezaji tuliowaleta wanaweza wakawa na hamasa ya kujiunga na Alliance.